Street, tukizungumzia hip hop kipindi hicho, tunazungumzia mtaani tu kwenye skateboard and everything. Ikawa sasa ni brand ambayo sio tena brand inayoanza, ni brand ambayo ishaanza kuteka kijiji chake sasa, ishaanza kutoka na kijiji, japokuwa kuna brand zingine mob za street. Na anasema ilifika stage sasa wao wakawa wanakuta nguo za Supreme zipo kwenye mawebsite, unajua kama eBay kule wanakouza watu nguo. Yaani unakuta yeye nguo anaiuza $30 t-shirt yake, anaingia kwenye website, kwenye mtandao wa kuuzia nguo ambao sasa kule ni kama soko, unajua kama Goat au StockX ambako watu wanauza bidhaa zao. So anashangaa t-shirt ambao kwake anauza 30,000 alafu huku t-shirt inauzwa 200,000. Ikabidi awaambie watu, jamani, 2002 hiyo maana yetu sisi kutengeneza brand ya Supreme, watu inabidi waelewe haikuwa ni kama clothing brand, ilikuwa ni skateboard, ilikuwa ni kwa ajili ya watu wa skateboard. Kwa hiyo sasa matamanio yetu sisi ni kuona mtu anaponunua hii brand nguo kwetu anaivaa, sio kuiuza, kwa sababu tunaiuza ni sisi. Na kinachonisikitisha, hizi nguo zinauzwa kwa bei kubwa tofauti na sisi tunavyoziuza,
Na zinauzwa na watu ambao hawajaingia gharama yoyote.
Hawajaingia gharama yoyote.
Mawinga ni watu wa kitambo.
Mawinga ni watu wabaya sana. So ila mwisho wa siku sasa akaona bana, sio kesi, ila basi msiwauzie bei kubwa, kwa sababu lengo letu na dhumuni letu kuitengeneza Supreme haikuwa kwa ajili ya kuwa luxury, ya kuwa brand ya watu ambao ni classic au ni watu ambao wenye mpunga.
Kubwa.
Sisi tulitengeneza hii brand kwa ajili ya watu wa mtaani. So inabidi watu wapate hii brand kwa bei cheap, kwa sababu ndo wamefanya hii brand ikue.
Na culture ya hii brand ni skateboard, na skateboard ni mtaa.
Ni skateboard, ni mtaani, ni mtaa. So unanielewa vizuri? So ila sasa tunasema ndo kama iliongeza sasa wale mawinga, yani vibaya mno. Kwa sababu gani?
Mawinga wakachafuka.
Wakachafuka, wakaanza kuingia kwenye collaboration, kwa sababu wakaamini pia kwenye kujiexpand. Njia pekee ya Supreme kukua ilisaidia pia ni collaboration. Tunazungumzia Timberland miaka 2000 na Supreme, noma sana. Ule mguu ulikuja kutoka, unashindwa kuelewa.
Yaani kwanza ule mguu ulikuwa ni kama mguu wa hip hop.
Ni mguu wa hip hop, alafu pia umeboreshwa kinamna fulani kutoka kwenye ile Timberland yenyewe yenyewe imetiwa udambwe fulani. Tunazungumzia Nike ambako pia alikuwa na wish sana pia, kwa sababu Nike ilikuwa iko moto. Nike Dunk Low, unajua zile Nike SB zinachukuliwaga ni kama za maskaters, zile ni za watu wa skateboard. So unajua Dunk Low ni shingo fupi. So akapiga collaborations nyingi, The North Face akapiga nao collaboration, Vans kapiga collaboration na watu pia wengi, ila na nakwambia almost kila mwaka collaborations zilikuwa zinazidi kuwa kubwa, kuwa nyingi, kwa sababu pia sio brand ambayo ilikuwa haipendwi na watu wale, pia walikuwa wanapenda kufanya collaboration na Supreme.
Kubwa na nyingi,
Na hapo sasa tunasema Mnyamwezi ikawa tena sio tena brand ya kawaida, tayari ni brand ambayo imeshakuwa ina collaboration makubwa na ina series, na pia walioifanya ile brand ikaendelea pia kuonekana kubwa, modo kama Kate Moss kwenye zile series nilikwambia, zile series za t-shirt zinatolewa na ubunifu mkubwa wa James Jebbia na Supreme kama kampuni, walikuwa wanatoa zile t-shirt kwa matoleo ya picha.
na ina wateja wake.
Yani kwa mfano kama Mike Tyson alivaa Supreme, ila alitengenezewa t-shirt yake kabisa ambayo ni Mike Tyson T, ambayo ile inakuwa na picha yake kifuani. Kina Kate Moss, si unanielewa vizuri eh? Yani ulikuwa wewe ukionekana unaipenda Supreme, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa hawaingii ubia wa kuitangaza Supreme, lakini walikuwa wanaipenda automatically. Tunazungumzia mtu kama Tyler the Creator, alikuwa anapanga mpaka foleni kwenye zile Supreme wakiwa wanatoa matoleo yao. So mpaka walikuja wakambless pia Tyler the Creator t-shirt yake pale. Unaweza ukaona ni jinsi gani sasa mtaa uliitikia ile brand, mtaa uliitikia streetwear brand ambayo ilikuwa inakuja kwa kasi sana, na
Kwa hiyo yeye hakutumia watu sahihi, ila watu sahihi walikubali mchongo wake.
walikubali mchongo wake kwa sababu tayari ulikuwa ushajiingiza kwenye mtaa moja kwa moja,
Na baada ya kuona wamekubali hakuwavimbia.
hakuwavimbia.
Akaamua pia ku appreciate
Na pia Mnyamwezi ku appreciate, na pia Mnyamwezi ni low key, yani sio kama watu wengine hawa, anakaa front. Kumpata ule jamani ngumu sana, hajawahi kuapia kwenye vitu vingi sana kama ilivyokuwa yeye kumpata Stars.
kama ilivyokuwa yeye kumpata Stars.
Na Stars maisha yake ni private, yani huyu jamani in short ni kama alikuwa anamkubali pia sana Stars.
So inaenda mpaka miaka ya 2010 na mguu wa Stasi amefanya mguu, tunazungumzia mguu kama Air Force One. Unajua ile ilikuwa ikionekana na unajua jinsi kidonge kinavyokuaga, alafu kimetiwa unyamwezi wa Supreme, sio poa. Miguu ikawa inatokea kwenye mabrand tofauti tofauti, watu wanapenda, lakini katika moja ya tukio ambalo tunaweza kusema ni kubwa pia zaidi ambalo lilibadilisha sasa brand ya Supreme kuipeleka kwenye mainstream na karibia kila mtu duniani akaijua, tunasema ni mwaka 2017, ambako sasa hapa Louis Vuitton walipiga collaboration na Mnyamwezi.
Na Supreme.
Ogopa sana.
Luxury brand and street culture.
Oya, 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 street culture imekutana na wazee wa luxury. Sasa cha ajabu ni kwamba watu walikuwa hawaamini amini, lakini kikubwa, unajua Supreme hawanaga marunway sana, lakini sasa Wanyamwezi wa Louis Vuitton runway ndo kila kitu kwao. So tunaweza tukasema pia ndo kwa mara ya kwanza inapigwa runway kali ya Supreme vibaya mno mwaka 2017 hiyo. Wanyamwezi wamekula, wanaonyesha sasa, yani ile sasa sio mtaani leo, tunaonyesha maunyamwezi yetu, mabagi fulani ya Supreme, makoti unyamwezi wa Supreme. Ile ilibadilisha Supreme kila kitu, na James Jebbia sasa pale tunasema akawa yuko top 2018, mwaka mmoja tu baada ya kutoka na collaboration ya Louis Vuitton alishinda tuzo. Supreme ikawa ni menswear brand ya mwaka CFDA pale Marekani, unanielewa vizuri. Na alikuwa kwenye category ngumu Mnyamwezi, ujue alikuwa na kina Virgil Abloh kwenye category moja, lakini Mnyamwezi Faza akaichukua ile brand. Na huo huo mwaka pia akauza almost asilimia nusu ya kampuni Hisa tunasema akaziuza na almost kama dola bilioni 1 hivi aliipata, ila hakuwahi kuondoka kwenye brand, yani kwamba nimeuza mzigo wangu mimi nitakaa pembeni, still bado yupo na yeye ndo anaendelea na michongo mpaka mwaka 2020.
Hisa.
Pia VF Corporation nao pia wakaichukua sasa, almost tunasema ni kama asilimia zote walinunua Supreme kwa almost dola bilioni 2. Na wale Wanyamwezi, unajua VF Corporation wanasimamia brandi kubwa kubwa nyingi kama The North Face, tunazungumzia Vans, tunazungumzia hawa au Supreme, tunazungumzia Timberland, unanielewa vizuri eh? So wanajua namna ya kurun biashara Na, yeah.
Mshindani wake na Kering. Kering sikambeba Balenciaga,
Yeah, wamebeba Balenciaga, ma Saint Laurent, sijui McQueen, nani, Christian Dior, yeah.
Christian Dior.
So wanajua sema huyu amebase zaidi na mtaa zaidi, yani VF Corporation brandi zake anazozichukua nyingi kama The North Face, yani ni identity ya street na mtaa.
Vans ni street kabisa.
Yeah. So baada ya hapo tunasema Jebbia hajaondoka kwenye Supreme moja kwa moja, lakini Supreme ime rise na imeonekana duniani identity na kila kitu kwa sababu ya umakini na utulivu wa James Jebbia. Na pia James aliamini kwenye mtaa, aliamini kwenye kuinvest kwa vijana, na hao vijana ambao walioamini yeye ni kwamba hivi, ukiwa una experience ya kitu fulani unaweza ukatumia hiyo experience kwa ajili pia ya kitu fulani kingine, sio lazima ukaitumia kwenye experience hiyo hiyo ambayo umekomaa nayo moja. So wale vijana ambao walikuwa wanawatoa street wa skateboard kuja kuwaleta dukani, so walikuwa wametengeneza fursa kubwa na engagement kubwa hasa kwa vijana wenzao Na watu wa mtaani kuwaelimisha.
Na watu wa mtaa.
Na pia strategy aliyoitumia ya tunasema sio kila mtu apate, wapate watu wachache, ambao ilipelekea mafoleni makubwa sana. Kwa mfano, wana seasons za kuachia nguo zao, hawaachii tu mpaka leo. Nadhani ndo maana VF Corporation pia waliondoka, unajua mpaka sasa hivi ni brand nyingine inasimamia, kwa sababu moja tu, sio kwamba Supreme imefeli imeshuka, ni namna wanavyoachia bidhaa zao. Mpaka leo Supreme wanaachia nguo zao kwa matoleo, yaani kama unaona Bongo kuna Supreme nyingi, sijui nchi gani kuna Supreme nyingi, niamini kwamba hizo Supreme zimetoka kwa matoleo. Kama hazijatoka kwa matoleo na umezipata nyingi, basi amini kwamba hakuna original hata moja, Ni Supreme, kwa sababu pia hakufungua matawi mengi sana duniani.
Ni Supreme.
Unajua street culture imekuwa occupied sana. Tukizungumzia USA hatuwezi kuacha, kwa sababu pia hip hop culture and everything na mtaa Ya Brooklyn, tunazungumzia Los Angeles pia alifungua.
Brooklyn.
Tunazungumzia London, tunazungumzia tunazungumzia Japan, ambako Japan pia tunasema hata ye mwenyewe unajua alikuwa anakaa pia na kina Fujiwara, anakaa nao, anasema Japan ni miongoni mwa nchi ambayo ina store nyingi za Supreme kuliko nchi nyingi sana, kwa sababu alitokea kuipenda na kuibless ile brand automatically.
Tokyo,
So mwanetu James Jebbia ametoka chini, amerise juu kwa jitihada zake mwenyewe bila kuchoka.
bila kuchoka.
Na pia hii brand ilikuja ikawa kama common sasa mtaani, kila mtu, yani ukizungumzia Supreme pao kuna muda ulikuwa unaona ukiivaa kama vile jau, kwa sababu sasa kama kila mtu atakuwa ameivaa Supreme. Ila kiuhalisia hizo ni brand ambazo zinatokea mara chache, na ukiona watu wengi wanao ujue nyingi pia ni fake, kwa sababu zinatoka kwa mafungu mafungu, hawazitoi kwa pamoja.
Kwa hiyo mpaka leo Mnyamwezi yuko ndani ya kampuni.
Yuko ndani ya kampuni, lakini kampuni tayari inamilikiwa na mtu mwingine, lakini yeye hajaondoka kwenye kampuni. Bado michongo yake kama kawaida inaendelea, anaishauri kampuni na bado anaendelea, kwa sababu pia ya kutokutoa ile culture ya kampuni kama kampuni. So unanielewa vizuri. So James Jebbia bado upo kwenye kampuni, na pia Mnyamwezi bado anaendelea kuiwakilisha street culture.
Maisha binafsi,
Maisha binafsi ni private. Mnyamwezi ana watoto wawili actually na ana mke wake, lakini hajawahi kuweka vitu vyake public. Ni mtu ambaye yuko ni low key, tunasema ni mtu ambaye hana mambo mengi sana.
unafikiri ni kitu gani ambacho James amekifanya kwenye jamii kuanzia miaka 1994 upande wa mavazi kinaishi hadi leo,
Kikubwa kuliko vyote, kwanza kuuthamini mtaa ni kitu ambacho wameshindwa kufanya watu wengi sana. Hata brandi nyingine za streetwear zimeshindwa kufanya. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kwa sababu James amesimama na watu wa mtaa kwenye bei, hajawahi kuwauzia watu bei kubwa. Yaani ukiachana na kwamba alikuwa na hype economy, anatoa nguo zake kwa collections, yani kwa matukio, lakini ukiachana na hayo matukio bado zile nguo hazikuwahi kupandishwa bei. Unajua wanasemaga scarcity siku zote, scarcity manake inapelekea uhitaji, demand inakuwa kubwa kama scarcity ipo mtaani. Yaani watu mtaani hawapati kitu afu wanakihitaji sana, inapanda.
na thamani ya kitu inapanda
Ila sasa yeye hakuwahi sasa yeye kupandisha thamani, aliwaachia watu pale pale. Ndio maana alikuwa akiachia tu nguo zinaisha ndani ya dakika moja.
na mte, na,
Na ukiwa mtandaoni kwenye zile eBay, manake ukiwa unanunua mtandaoni, kwa sababu retail sasa imekuja kulipuka pia, tunasema yeye pia ame introduce retail market ambao watu wananunua nguo mtandaoni kwenye store, alafu wanaziuza kwa bei kubwa.
watu wananunua
Wananunua nguo, kwa mfano James Jebbia, yeye anaachia nguo kwenye maduka yake na kwenye website, alafu nguo ziko kwa idadi.
na hizo nguo ziko kwa idadi,
Sasa zile nguo zikiachiwa tu pap, leo ni Alhamis, mzigo umeachiwa mtandaoni. So kama mzigo umeachiwa mtandaoni, watu walikuwa wanatumia spidi sana, inabidi hata bando lako liwe la moto sana kununua idadi ya nguo, kwa sababu nguo zinaweza zikaisha ndani ya dakika 5 zote. Sio, unaelewa vizuri? Na watu ndo wanaenda kuziuza sasa kwenye website zingine ambazo ni common. Hata we mwenyewe unaweza ukanunua nguo ikawa original, ukaipost, ukasema niko Tanzania, mzigo unauza kiasi fulani, mtu akasema nifanyie delivery, niko sehemu fulani. Ni mchongo ambao wanafanya watu kuingiza pesa. Na pia baadhi ya collection kubwa na ambazo zilikuwa zina thamani kubwa ni pamoja na ya Louis Vuitton. Ile bidhaa manake kwa wale wazee mawinga waliopandisha bei waliuza bei chafu sana vibaya mno sana.
ni kama walichafukwa.
Chafuko. Atengwe sana James Jebbia, ana akili nyingi na pia ameusanua mtaa, amepita kwa Wanyamwezi ambao walifanya vizuri na yeye akaendeleza mule mule.
Congratulations to James Jebbia, moja kati ya Mnyamwezi ambaye aliamini kwenye ndoto zake, aka grind maisha ya kuama huku na huku na huku, ndio aliyomfanya akafika. Kidogo kidogo, one day tutafika tulipo. Cha kufanya ni kuendelea kustay kwenye Runway kwa ajili ya kupata story kali. Like, share, comment. Lakini ukiendelea kuwa na sisi, sisi tunaendelea kuwa na wewe na kukuangushia story kali. Unasubiri nini? Usiondoke, stay till next time.